Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli sura ya 34 aya ya 11, ya 12, 15 hadi ya 17. Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi mwenyewe, naam, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika. Katika siku ya mawingu na giza, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu. Nitawalisha hukumu, na kwa habari zenu, enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya 20 hadi 26, tena aya 28. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana.